Wizara ya Afya imesaini mkataba na serikali ya China kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa hospitali ya moyo itakayojengwa katika eneo la Mloganzila. Akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo kati ya Wizara ya Afya na mwakilishi wa Jamhuri ya Watu wa China, mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amesema ujenzi wa hospitali ya moyo katika eneo hilo la Mloganzila ukikamilika utakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa Tanzania pamoja na nchi jirani, kwa kuwa huduma inayotolewa itakuwa ya kimataifa.
Mahali palipo hapa kidogo ni finyu. Kwa hiyo Waziri wa Afya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu alitembelea Uchina mwaka 2018 na akakutana na waziri wa afya wa kule, na aliwaomba ili tuweze kupanua wigo wa Jakaya Kikwete, lakini pia kuongeza ufanisi wake ili Jakaya Kikwete sasa iwe kituo cha umahiri cha kutoa huduma za moyo.
Hiki kinachokwenda kufanyika sasa ni kuongeza package ya kuifanya Mloganzila kuwa ni medical city. Niwapongeze sana wale wote ambao wameshiriki kwenye mazungumzo na wale ambao wanakwenda kwenye hatua ya upembuzi yakinifu na hatimaye ujenzi na hatimaye kuanza kwa huduma katika lengo lililokusudiwa. Niwahakikishie kwa niaba ya serikali ya wilaya na serikali ya mkoa wetu wa Dar es Salaam chini ya Comrade Amos Makalla, tutatoa ushirikiano kila unaohitajika katika kuhakikisha kwamba malengo yanayowekwa na wizara na kusimamiwa chini ya ndugu zetu wa Jakaya Kikwete yanatimia katika njia za taratibu, makubaliano na usimamizi ili mwisho.
I sincerely hope we can promote the project smoothly and take follow-up actions to complete the approval procedures of the project.